Watu wasingemjua Zuchu bila Nasibu. Umeelewa? Kwa hiyo hili swala avumilie ili ajue yeye yuko katika mtu wa aina gani. Ni mtu wa watu, mtu wa watu wengi, mtu anapendwa na watu wengi. Kwa hiyo atakutana na mengi tu. Kwa hiyo yeye asubiri, ajue kafanya nini lake pale, kalifuata nini, likishatimia kijajiona kaokea kalimemalizika, basi anaweza akafanya lolote anavyotaka kufanya. Na Mungu kamjalia akamkubalia, imetoka. Sasa asipende kutumia hasira katika mapenzi wakati ajifikirie yeye bado yuko katika maisha. Pale yake maisha mapenzi kitu ambacho cha mwisho, ili aweke mapenzi kwanza, ili afanye kwanza yuko kwenye kazi, hayo mapenzi afanye kitu cha mwisho baadaye, ili afanye lengo lake, likishatimia basi. Kwa sababu pale tena anaenda uzeeni au anaenda ukubwani zaidi, atakuja kupata watoto nini. Kwa hiyo ajiweke vyema, itatokea kwake aone la kawaida, afanye kama aoni, narudia tena, afunike kombe mwanadamu apite, maisha yaendelee. Asikasirike, asipende kukasirika kasirika sana, ni vitu ambavyo atakuwa anapoteza.
Labda ingetokea sasa Zuchu mwenyewe angemuonyesha ex wake bwana, unadhani Diamond angereact vipi hapo?
Huwezi mfanyakazi ukachukua familia yako ukaileta kazini, ila bosi ana uwezo wa kuchukua familia yake akaileta kazini.
Nadhani mzee wangu unayo namba ya simu ya Nasibu ama mwanamuziki Diamond Platnumz. Labda ulijaribu kumpigia simu Diamond Platnumz ili kufahamu hiki kitu ambacho kinaendelea.
Nitaicheki hapa, nitajaribu kupiga nisikilize kama yupo au yuko kwa kikazi. Kama yuko okay tunaweza tukazungumza. Hebu ngoja tujaribu kumcheki hapa jinsi itavyokuwa. Ya, nadhani simu inaita. Angalia atapokea au itakuwa vipi. Ili tupate uhakika zaidi kwa sababu tumewasimulia mengi hapa. Akipokea tutaongea naye ili tujue kitu gani kinachoendelea.
Nasibu.
Ya, Nasibu Abdul Jumal Isaac Uminze Mganda. Ya.
Big Lion.
Ya. Naona simu kama inaita.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nije hapa nipige story kidogo na mzee wangu mzee Abduli. Nadhani kuna vitu vingi ambavyo watazamaji mlitamani kabisa kusikia na kuviona kutoka kwa mzee Abduli kulingana na kitu ambacho kili happen juzi kati ya Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Sarah. Walidumu kwenye mahusiano takriban miaka 3 na walikuja kuachana, kila mtu akaendelea na harakati zake, na sasa imetimia miaka 15 Diamond na Sarah hawako pamoja wala kushirikiana katika harakati za hapa na pale. Nikaona nije kwa mzee Abduli tuzungumze kidogo. Je, kwa muda ambao Diamond na Sarah walikuwepo kwenye mahusiano hawakubahatika kumpata mtoto ama ilikuwaje? Sasa huyu mzee atazungumza mambo yote ndani ya PTV Tanzania, vitu ambavyo wengi mlitamani kusikia lakini hamkupata kuvisikia mahara popote. Hapa ndo sehemu sahihi ya kusikia kuhusu Sarah na Diamond Platnumz kama walibahatika kumpata mtoto ama la. Mzee wangu mzee Abduli, habari za leo?
Ya, habari za leo salama, namshukuru Mungu za kazi.
Salama kabisa, hongera sana kwa kupendeza. Naona upo ndani ya jumba moja kali kweli kweli.
Hai, kawaida yangu, kawaida. Pendeza kabla hujapendezeshwa.
Alafu mkononi una saa moja kali kweli kweli, lakini pia naona kuna pete moja kali kweli kweli. Jaribu kuonyesha watazamaji waone pete ambayo mzee Abduli ameivaa. Unaona kabisa vitu hivyo vyuma hivyo vya mzee Abduli, pete kubwa, saa kali nini. Mzee wangu mwenyewe, hongera sana.
Usiogope, kawaida sana, si kawaida, kawaida ya maisha yetu, watu wa chini. Neno nafsi riziki kidogo.
Labda hii pete shilingi ngapi mzee wangu?
Ah, sio hela nyingi. Ni gramu 31. Sasa na kitu kama chukua 7 mara 31 utapata jibu. Kwa sababu kila gramu shilingi 7,000. Hii gramu 100.
Hii cheni.
Gramu 100.
Gramu 100.
Piga mara 70 unapata jibu. Vitu kawaida tu. Yaani vitu visimbo tu kidogo na ukitoka sema watu wakulambe lambe.
Hata kuambia kuonyesha vidole. Ndio maisha yetu, siku zikifika basi una cha kujidai. Tumekosa makubwa basi hata madogo jamani. Hata madogo jamani. Vitu vya kawaida, usisituke sana.
Anasema kwamba jipambe kabla hujapambwa.
Wa swali kabla hujasaliwa. Yeah.
Swali kabla hujaswaliwa.
Yeah.
Mzee wangu naona umenyoa kiduku. Ni kiduku hiki mzee?
Ni vitu vya kawaida. Unajua kuna muda mtu una enjoy, unapenda kuenjoy. Sasa kuenjoy, unajua kuna vitu vingi unatumia mtu sio kwa sababu unakuwa labda ukifanya hivi unakuwa muone, una enjoy tu. Yaani kama hivi leo Jumamosi na ngoja ni enjoy au Jumapili. Lakini siku zingine za kawaida wewe ulikuwa una vitu kama hivi, unavaa kofia nzuri tu ya Kiislamu nini. Sasa ukisema ngoja niende sehemu fulani na mimi kidogo niwashtue watu, ndio nafanya mambo kama haya. Sio kama muone au vipi, na mwelekeo utu uzima na heshima zangu. Ya hapa town hamna mzee, uangalie. Hapa kila mtu yeye high time ya.
Labda hii staili ya kunyoa inaitwaje? Maana naona nywele pembeni umepunguza, katikati zimebaki. Ni staili gani?
Ai, Peter Tosh au Bob Marley. Yeah, long time ago. Wenyewe sasa hivi wanasema punky rasta.
Punky rasta.
Ya, vitu vya yani kama unapendekeza kiti tu kile kama kwa kuenjoy kwa muda na una fresh. Yeah. Sio kama unafanya hivi unaonekana muna au una adabu, no. Heshima na adabu zinakuwa pale pale.
Labda ulishawahi kumwambia neno gani mwanamuziki Diamond Platnumz wakati anaanza muziki?
Ameshawahi kumwambia neno la aina yote. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa serious, yeye mwenyewe alikuwa hapendi ile swali litokee kwa kila mtu alijue. Unajua, na mara nyingi ukifanya kitu kwa Watanzania wengi wakilijua, kuna mnafiki, kuna mbaya. Yaani yule mnafiki atalisukuma ile neno lisiendelee. Kuna mnafiki atalichochea ile swala lionekane la kishenzi. Na wachache watakupa support wa kuliona ile swala kwamba unataka la muhimu, lakini kwa sababu ushaweka kichwani kwako, inabidi uende nalo kimya kimya. Hata naona hata sasa hivi safari zinatakiwa uwage wage kila mtu, kama kitu cha maana unataka kukifanya, basi mwambie mtu wako wa karibu sana. Ila lakini ukimwambia mtu ambaye si ataenda kulitangaza, basi atatokea mbaya wako, au mtu mwingine mjinga tu ambaye hapendi maendeleo yako atalifuatilia ile swala kukandamize tu. Yeah. Kwa hiyo mara nyingi alipofanya ilikuwa sio mbaya, ili watu walikuja kushtuka, kuja kusema ah, kumbe udogo alikuwa anafanya kitu cha maana, kumbe kilikuwa kina faida. Basi wanao kuja kufuata sasa, yeye ndio kashamaliza au yeye iko mbali. Wakati mtu akishakuwa Tunduma afu ndio kuanza huko Dar es Salaam kumpata ufanye kazi sana huyu. Ndio yani ndio maana yake imetokea hivyo. Yeah.
Kijana wa nenda kamwambie
Aha.
miaka hiyo.
Miaka hiyo, safi, ilikuwa safi, ilikuwa nzuri. Alijaribu, alimwomba Mungu, na ndio kila kitu dua. Alimwomba Mungu, kapiga dua, Mungu akamkubalia. Mungu bado unamuomba, ukiomba donda anakupa donda. Ukiomba shida atakupa shida. Ukiomba heri atakupa heri. Ukiomba shari atakupa shari. Yaani Mwenyezi Mungu amnyimi muumbe wake riziki aina yote, amnyimi. Utachokiomba kama sana na usiku atakupa hicho hicho. Na hasa ukiwa na bidii nacho. Ukiwa na bidii ya ibada basi lazima utaenda Firdaus. Kama una bidii ya ibada unakuwa mshenzi fitina, basi utaathirika kabla ya kwenda Firdaus. Katikati tu atakupa kitu chochote au basi tu watu wakujua wewe mshenzi wa tabia.
Mahusiano ya mwanamuziki Diamond Platnumz nadhani unayafahamu. Kuna warembo ambao waliondoka kwa Diamond Platnumz na wengine waliachana wakapotezana takriban miaka mingi kweli kweli. Nadhani mzee uliona hii.
Ndio, hiyo vitu vya kawaida katika maisha. Yaani hiyo ilikuwa zamani watu wanakaa paka wanafanana. Sasa hivi mtu anakaa na wewe akiona sio au akiona hamwendi sawa, mnaachana. Na mtu anakufuata wewe akiona unacho, kama hauna kikiisha anaachana na wewe, anaenda kutafuta kwenye riziki. Mimi nadhani Nasibu alikuwa nao na alikuwa katika bidii ya vita, na yeye alikuwa anaona labda mtu nikikaa naye afu namuona sio tofauti, anataka kama kuniburuza, anamweka pembeni, alikuwa anafuatisha lengo lake. Alikuwa yuko kwenye kitu ambacho anakifuatilia, maana ndio sasa kinamchilia faida. Alikuwa haipo katika upuuzi. Kuna wengine wanataka upuuzi tu, afanye kitu akijulikana kwa mara moja, ndio maana wanafeli kwa karibu, ili afanye upuuzi wake labda mademu au kuonekana sifa za kuonekana yeye babu kubwa nini, lakini lengo lake linaishia kati. Kwa sababu nini? Alikuwa lile swala hajalifanyia serious.
Lakini yeye kaona serious hili litanitoa, litanipa faida mimi na familia yangu. Kwa hiyo inaona mpaka sasa imempa maendeleo, anajulikana na faida yake imempa, anaisaidia familia yake na dunia nzima wanamfahamu yeye nani. Ya.
Platnumz.
Ya, na nakutana na watu mbalimbali wengi tu. Na kwa mtu mwingine inakuwa vigumu kukutana nao. Ya, unajua kama mtu unapaka unakutana na rais wa aina yote, yuko kitu sio cha mchezo. Binadamu mwenzo lakini cheo kinamlinda kwa hiyo kukutana naye. Sasa lakini wewe unakutana naye kirahisi rahisi tu. Unajua umefanya kazi umefika mbali, inabidi yani umshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ya.
Nadhani ulimuona mrembo anaitwa Sarah wa Nenda Kamwambie.
Nilimwona, nilicheki, nikaangalia katika nani. Nilicheki alimkumbatia, akampa haya kwa hapa introduction yani wananchi wake au Watanzania wenzie au wapenzi wake kwamba yule mtu alivyokumbatia, je, walitokea wapi? Yeye ni nani mpaka akamkumbatia? Ni nani mpaka akampandisha pale juu? Akawaelekeza, akampa introduction. Sio mbaya alichokifanya, alifanya kizuri, na mtu huwezi kumkumbatia tu mtu hapo ukamshusha bila kuwapa watu taarifa. Huyu bwana ni nani na ni wangu, akumwambia baba mgeni wangu katoka wapi? Watu wangeshangaa unajua. Kila mtu angekuwa akigumiza, lakini kafanya vile, kampandisha mtu na kuwapa introduction, watu wamemuelewa. Ndio faida ya kumpandisha juu mtu, kumuelekeza kwa watu. Ya.
Alimwambia Sarah, nimekuona hapa, wewe ndo ulisababisha nikaandika nyimbo ya Nenda Kamwambie.
Na mtu kama atakufanyia mema hata kama ulipata, lakini akiwa maskini, kama kuna kweli kitu kakufanyia kweli kumetoka, mpe sifa zake, mpe sifa zake. Kwani ukimpa mtu sifa ndio kuna tatizo gani? Mpe sifa zake, wewe endelea na maisha yako. Yeah. Kuliko kumkatalia mtu au kukaa kusema mimi nimefanya mimi kama mimi tu sijapata support aina yote. Kumbe ulikuwa na watu wa support bila kuwataja. Kusema kwa unakuwa watendei haki. Kama nilipofikia mimi sasa hivi na muda mpaka sasa hivi navaa viatu, Zubeda lazima nimpe haki yake. Mwanangu ajali tu katokea mbali, mbona wengine hawakunisaidia zaidi kama yeye. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo nampenda, mpaka leo niko naye na mpaka kesho ananisaidia mpaka kufa kwangu. Na mimi mwenyewe mpaka juzi kapata ajali, nimeenda tumeenda pamoja mpaka naye ameishia kwake. Yaani ndio mapendo yalivyo, na Mungu ndio katupangia tuwe pamoja. Na mimi sikutegemea, Mungu ndio kaniletea yule mtu. Mungu kaniletea mtoto wangu. Nimempokea naye kanipokea kama babake na mimi nimempokea kama mwanangu. Ndio inavyotakiwa. Mtu akifanya mema basi usimnyime haki yake ya kumpa mema yake. Na mtu akifanya mabaya basi zungumza mabaya yake. Lakini mara nyingi mtu ukimwambia mabaya yake anakuwa anakasirika kasirika tu. Anapenda kusifiwa sifiwa. Sasa mtu huwezi ukasifiwa kama hujafanya la kheri. Ndio inavyokuwa.
Kwa hiyo Sarah alifanya mema kwa Diamond Platnumz, ndio maana Diamond akaona mambo yasiwe mengi, akaona mpandishe pale jukwani.
Ndio maana kumpandisha jukwani na kufanya kila mtu amjue katoka naye wapi na mpaka alipofikia yeye alitokea kwa ajili gani. Chanzo lazima kiwepo. Mimi naona kufanya mbaya iko fresh tu. Yeah, imependeza. Yeah.
Imependeza sana, japo dukuduku zimekuwa nyingi kwa mwanamuziki Zuchu kwamba huenda Zuchu akaondoka pale kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Mzee wangu, unapopata hizi taarifa kwamba Zuchu anaondoka pale kwa Diamond Platnumz, unajisikiaje?
Zuchu kama atakuwepo, kama akikuwepo. Akiondoka kama kuondoka sijaelewa, ataondoka kwa hasira ya kimapenzi au Zuchu kama Zuchu akiondoka pale ataondoka kaacha kazi, sitaelewa fahamu. Ila mimi kama mimi, kama atakuwa pale yupo kikazi, aachane na mambo. Afunike kombe mwanadamu apite, aendelee na maisha yake, afanye kama aoni, aangalie lake la kufanya, alolihitaji likitimia, kajikamilisha, aanze maisha mapya. Wanaume wako wengi wenye uwezo. Na kajikamilisha, kashajiona mzuri, basi atapata wanaume wengine wazuri. Ila kama anajua yuko pale, anahitaji na kitu chake hakijakamilika, basi abaki kuwa kama kubaki tu, awe mvumilivu. Lakini mtu akiwa kama yeye pale, afu mwanzo alikuwa mtu wa mwanzo ni mwanzo tu, hata wengine wakija yeye ndio anawakaribisha, lakini na yake anaendelea. Mimi nasema avumilie tu, ili Mwenyezi Mungu amtilie wepesi, lake likishatimia, akashajipanga yeye mwenyewe atamuita pembeni, asiwape watu faida bwana, mimi nimekaa naye muda nini, mimi ngoja nichomoke kidogo naangalia maisha. Haina mbaya, inawezekana hata hivyo akimwaga vizuri, inawezekana naye labda akamfikiria yule nimetoka naye mbali hivi, akampa hata chochote cha kumwambia bwana, basi nitakufungulia studio au nitakufanyia hiki cha maana chochote ili uendelee na maisha. Asiondoke kwa hasira tu, kwa sababu yule superstar. Hata naye akiwa superstar na superstar yake umetokea kwa yule bwana. Watu wasingemjua Zuchu bila Nasibu. Umeelewa?
Kwa hiyo hili swala avumilie ili ajue yeye yuko katika mtu wa aina gani. Ni mtu wa watu, mtu wa watu wengi, mtu anapendwa na watu wengi. Kwa hiyo atakutana na mengi tu. Kwa hiyo yeye asubiri, ajue kafanya nini lake pale, kalifuata nini, likishatimia kijajiona ka okay, kalimemalizika, basi anaweza akafanya lolote anavyotaka kufanya. Kwa hiyo ndio maana Zuchu kama Zuchu kajulikana kwa haraka, kwa pamoja, na kuna watu wanajua kuimba zaidi ya Zuchu, lakini hawana majina kwa sababu hawana watu ambao kwa papawa na kuwatoa katika support. Mimi na maana alichagua timu akaenda sehemu sahihi na Mungu akamjalia akamkubalia, imetoka. Sasa asipende kutumia hasira katika mapenzi wakati ajifikirie yeye bado yuko katika maisha. Pale yake maisha mapenzi kitu ambacho cha mwisho, ili aweke mapenzi kwanza, ili afanye kwanza yuko kwenye kazi, hayo mapenzi afanye kitu cha mwisho baadaye, ili afanye lengo lake, kishatimia basi. Kwa sababu pale tena anaenda uzeeni au anaenda ukubwani zaidi, atakuja kupata watoto nini. Kwa hiyo ajiweke vyema, itatokea kwake aone la kawaida, afanye kama aoni, narudia tena, afunike kombe mwanadamu apite, maisha yaendelee. Asikasirike, asipende kukasirika kasirika sana, ni vitu ambavyo atakuwa anapoteza. Ya.
Wengi wanasema kwamba Zuchu ni king'ang'anizi kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu Diamond tayari kabisa ameshamkumbatia Sarah pale jukwani na wakaonyeshana mahaba, wakakisiana, kwamba Zuchu asiwe king'ang'anizi ama ni king'ang'anizi kwa sababu Diamond ameshaonyesha wazi kwamba alitoka wapi na alikuwa na nani kwenye mapenzi na walipendana kiasi gani. Hii mzee wangu mzee Abduli, huyu Zuchu ni kweli kwamba ni king'ang'anizi kwa Diamond ama imekaaje mzee wangu unavyoona hivi?
Zuchu sio king'ang'anizi. Zuchu ana akili yake, ndio maana nimesema asiondoke, afanye kama haoni. Umenielewa?
Kwa hiyo ngoja, sio king'ang'anizi.
Sio king'ang'anizi. Kwanza mazoea, pili ya kumkuta yule mtu anafanya live kile kitu kwenye mapenzi ya kuvua nguo au kuwa ambapo wako tofauti. Kwa hiyo kile kitu ambacho vinafanyika hata kwa wazungu. Na sasa hivi sisi tuna system za kizungu. Kwa hiyo nimesema afanye kama haoni, awe na lengo lake, ajue kitu gani anachokihitaji kufanya, afanye afanikiwe katika maisha yake, hayo mengine ya baadaye. Na vile vitu avichukulie kwamba yeye mazoea, kwa sababu yule mtu ana watu wengi wa kukumbatia tu. Sasa kama leo kakumbatiana na yule Zara, yeye anakasirika. Kesho akija nani Wema,
Kwamba kesho yake akija Wema akakumbatiwa pale,
itakuwaje? Wiki ijayo akija Zara akimkumbatia itakuwaje? Kwa hiyo asikasirike wewe.
au akija Tanasha Donna.
Sasa unaona itakuwaje? Yaani akumbuke kwamba yeye mwenyewe mpitaji, kuna wengi walianza na hawapo. Kwa hiyo afanye lake, likishaisha Mwenyezi Mungu akimjalia aende, asiwe na pressure au asiwe na hasira. Ajue lengo na uwezo au kitu gani anachokifuata pale, akifanya kwa mara moja, muombe Mungu, basi biashara iende tu. Yeah.
Kwa hiyo Zuchu amuombe Mungu na mambo mengine yaendelee.
Aendelee, asiwe na pressure, asiwe na pressure.
Lakini Zuchu aliandika ujumbe mrefu kwamba inavyoonekana Diamond ndiye wa kwanza, yani Diamond ndiye anayemvuruga Zuchu, anamchanganya Zuchu, kwa sababu Zuchu tangu awe na Diamond Platnumz haijawahi kutokea Zuchu akamweka wazi ex wake.
Na hawezi kufanya hivyo. Na yeye mwenyewe tangu anapochukuliwa hajajua ex wake nani. Ya, Nasibu mpaka kufanya kitu kama hicho inakuwa ngumu kwa sababu bado mdogo, ana pesa, anataka kuenjoy. Kwa hiyo pale yule kaja kikazi, baadaye kaja kimapenzi, basi avumilie, ajue alivyofanyiwa naye na kuna wengine wanafanyiwa vile vile. Ya, kwa hiyo pale akae aombe Mungu tu, kama kuna uwezekano na ujanja wake na akili yake afanye kitu gani cha kufanya ili yule mtu awe karibu zaidi, kama kuna uwezekano amuoe amuoe. Lakini zaidi aweke akili ya kusema kwamba yuko kwenye kikazi, ili naye afanye yake, ajiandae vizuri, muda wote akiondoka arudi kwake, atulie, anze na maisha.
Labda ingetokea sasa Zuchu mwenyewe angemuonyesha ex wake bwana, unadhani Diamond angereact vipi hapo?
Huwezi mfanyakazi ukachukua familia yako ukaileta kazini. Ila bosi ana uwezo wa kuchukua familia yake akaileta kazini. Na kama mfanyakazi utachukua familia yako ukaileta kazini, basi lazima uchukue ruhusa ya bosi. Ba bosi, mimi leo nataka nirudishe familia yangu hapa nini. Lakini ulete familia tu, lazima gombane na bosi. Kwa hiyo bana, sisi tuko kazini, unaleta familia tu hapa, kuna tatizo gani? Wewe ulinieleza mimi hilo swala. Sitaki kitu nikione kwanza sasa hivi ndoa familia fujo yako mimi. Lakini bosi ana uwezo wa kufanya tu. Sababu si mwenye uwezo.
Kwa hiyo bosi ana uwezo wa kufanya chochote chochote kile.
Nasibu ndio maana akaamua kufanya vile na kajua anachokifanya kitu gani na ana uwezo, kuna wengine zaidi ya yeye akafanya hivyo. Mimi nadhani akumkuta ana nguo au kwa chumbani anafanya tofauti za kitu na mambo ya pale. Pale wamechukulia system za kizungu, kamuita yule kamshiu kizungu, kasalimia watu, kajeulisha watu. Ni swala la kizungu tu, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwa mitandao, tumepata fikra nyingi za nje wenzetu wanavyofanya. Mimi naona hamna kosa, sio sababu ya kususa.
Kama kwa yuko kikazi na yuko katika maendeleo yake Zuchu, mimi namshauri kama mwanangu au namshauri kama mkwe wangu awe mvumilivu, afunike kombe wanadamu wapite.
Nadhani mzee wangu unayo namba ya simu ya Nasibu ama mwanamuziki Diamond Platnumz. Labda ulijaribu kumpigia simu Diamond Platnumz ili kufahamu hiki kitu ambacho kinaendelea.
Nitaicheki hapa, nitajaribu kupiga nisikilize kama yupo au yuko kwa kikazi. Kama yuko okay tunaweza tukazungumza. Hebu ngoja tujaribu kumcheki hapa jinsi itavyokuwa. Nadhani simu inaita. Angalia atapokea au itakuwa vipi. Ili tupate uhakika zaidi kwa sababu tumeyasimulia mengi hapa. Akipokea tutaongea naye ili tujue kitu gani kinachoendelea.
Nasibu.
Ya, Nasibu Abdul Jumal Isaac Uminze Mganda. Ya.
Big Lion.
Ya. Naona simu kama inaita, yani labda itakuwa labda anapilika nyingi kwa muda huu labda kidogo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.